Moja kati ya misimu bora sana ya Yanga ambao wamepita ni pamoja na msimu huu, msimu 2023 2024 ambao umekwisha kutamatika kwa siku ambayo ni ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Lakini pia mechi ya mwisho ama the last match ni kwa kombe la CRDB Bank Federation Cup ambapo limefanyika pale Zanzibar, ambapo waliweza kukutana mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania na matajiri wa Chamazi ama matajiri wa ice cream, nikizungumzia Azam Football Club, ambapo Young Africans waliweza kutoka washindi, ambapo waliweza kupata ile kombe la FA. Sasa taarifa ambayo nimeipata hapa ni taarifa ambayo ni kubwa, lakini pia Young Africans inaonekana kabisa basi inaonyesha umwamba wake kwamba yeye ni mwamba sana katika Afrika hii hapa. Nilikwisha kukupa story nyingi sana kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans, kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa timu hii basi iko very fantastic kwa ubora wake, umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kile ambacho amekifanya. Sasa taarifa ambayo nimepata hapa ni barua kutoka nikizungumzia shirikisho la mpira duniani, yani FIFA, chini ya Gianni Infantino, ambapo limeweza kuzua gumzo na kutake over kweli kweli like never before mara baada ya kutuma taarifa barua kutoka mitaa ya huko FIFA mpaka kuelekea Tanzania Football Federation ama TFF. Barua hiyo inasema hivi na imezua gumzo na kutake over. Kuna mtu bwana ameweza kumvaa. Mtu gani? Ngana mimi kukupa full package ama full recap ambao nitakusomea mwanzo mwenga. Barua hapo inasema hivi kutoka TFF, ambao ni pongezi kwa rais wa FIFA kuwapa pongezi hiyo mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Taarifa inasema hivi, ni Tanzania Football Federation and TFF. Taarifa: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2023 2024 klabu ya Young Africans Sports Club. Infantino amesema juhudi zao kwa msimu mzima zimezaa matunda na kupata taji hilo muhimu. Amewapongeza wanachama wote wa klabu hiyo kwa mafanikio hayo. Aidha, amemshukuru rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kazi nzuri ya kujitolea kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Juni ambayo ilikuwa jana Juni 4, 2024. President Wallace Karia, email yake ni hiyo, lakini pia ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo imetolewa na wenyewe TFF. Nikijaribu kusoma comments kile ambacho kimezungumzwa na wadau wa kimichezo, Young Africans update, comment ya kwanza, like za Yanga hapa jamani. Nice Mute amesema mbona zimechelewa, ilikuwa hatume mapema zichapishwe kwenye gari la parade, akatuma moja ya kucheka. Lakini pia Velo Yanga amesema hapo mwisho amemshukuru kweli huyu Karia, au amewaambia mtoe tuzo mwache ubabaifu. Akatuma moja ya kucheka akasema ila hukute hata hajamshukuru, sema mnapenda kujipakulia minyama. Kado amesema haja mshukuru Karia bana, uongo katupongeza Yanga tu basi. Akatuma moja ya kucheka. Kashdo amesema kama vile kuna maneno wameambiwa hawajasema hapo maana. Msi amesema hapo kwa Karia uongo, hata hajamshukuru. Kwa kumalizia komenti hapa, Anjita Sixton amesema Yanga tunapongezwa na rais wa FIFA, Makoro wanapongezwa na muuza nguruwe, akatuma emoji ya kucheka. Of course ni taarifa ambayo nimepata hapa, na ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, hususan katika msimu huu umekuwa ni very fantastic kile ambacho wamedeserve, na tukaona kabisa Young Africans basi ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa ziking'ara sana na ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Jana taarifa imetoka kwamba na kuna nikizungumzia kampuni moja inaitwa African Soccer Zone Power Ranking the best performance team in Africans, wenyewe wameweza kutoa timu ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Hapo jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Jumla Said amesema African Soccer Zone wametoa msimamo wa timu zilizokuwa na kiwango performance kizuri kiwanjani kwa msimu wa 2023 2024.
Uliomalizika, Yanga African Sports Club inashika nafasi ya tatu mbele ya Mamelodi Sundowns, nyuma ya Esperance de Tunis na Al Ahly, huku Simba Sports Club ikiwemo aimo 10 bora. Al Ahly ambayo tulikuwa tulikubaliana kwamba imechoka, wameipa nafasi ya kwanza. Bin Kazumali, The Voice of Voices. Ya kwanza hapa ni Al Ahly kutokea Misri, ya pili ni Esperance de Tunis kutokea mitaa ya Tunisia, ya tatu ni Young Africans kutokea Tanzania, ya nne ni Mamelodi Sundowns kutokea mitaa ya Afrika ya Kusini, ya tano ni Raja Athletics Club kutokea mitaa ya kule Morocco, ya sita ni Kunguru Weusi TP Mazembe Englebert kutokea mitaa ya Congo, Petro de Luanda kutokea Angola, ya nane ni AS FAR Rabat kutokea mitaa ya kule Morocco, ya tisa ni MC Alger kutokea mitaa ya Algeria, 10 Red Arrows. Yes, hichi ndicho kikosi ambacho ama timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana hususan katika msimu wa 2023, msimu wa 2024, yani msimu wa FIFA ambao wameweza kufanya vizuri kweli kweli, kile ambacho wamedeserve na kuona kabisa basi timu hizi zimeweza kufanya makubwa sana katika hatua ya hapa na pale. So pongezi kwao kwa kile ambacho wamekifanya, basi kina deserve kuona kabisa basi wanaendelea kufanya makubwa sana hususa katika mwaka huu kweli kweli. So ni pongezi, niweze kuwapongeza na mambo ambayo wameyafanya basi yapo very fantastic kweli kweli, na nimekuwa nikiwapa pongezi kile ambacho wamekifanya. Ndivyo ambavyo rais wa FIFA, rais wa dunia ameweza kutuma barua kuwapongeza mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kile ambacho wamekifanya basi wamedeserve, na muona kabisa basi inaendelea kuwa safi kabisa na wanaendelea kuimarika mdogo mdogo, na ni vitu ambavyo vya msingi vya kuona kabisa vimeweza kuwapa motisha kubwa sana, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Hata Gianni Infantino basi ana deserve kuwapa pongezi mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, kile ambacho wamekifanya basi niona kabisa wako very fantastic kweli kweli. So kongole kwao kabisa, na mambo ambayo wameyafanya basi yamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, yamekuwa kideserve, na tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya basi wako very good kweli kweli. So taarifa ambazo tumezipata hapa ni kwamba rais wa dunia ameweza kuwapongeza Young Africans, lakini pia African Soccer Zone wameweza kutoa vilabu 10 ambavyo vimeweza kufanya vizuri sana hususan katika msimu wa 2023 2024 katika upande wa Caf, lakini pia Young Africans imeweza kumkanyaga Mamelodi Sundowns ambayo inaogopewa sana Afrika, iliweza kumchapa goli nyingi Al Ahly, lakini pia Al Ahly ambayo chovu imeweka namba 1, huku nafasi ya tatu ikishikwa na mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, nikizungumzia Young Africans. So pongezi kwa Young Africans na chini ya uongozi wake Engineer Hersi Said. Mimi naitwa President Rich, una mtazamo gani? Nitapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.